Radio FM, na leo tumewafuata kwa sababu 2024 sisi tunasema tumekufikia na tunahakikisha tunawafikia wasikilizaji wetu popote pale walipo. Naamini kwamba mmefurahia ujio wetu, si ndio?
Jamani, Mwanamkulu oye! Mwamkulu oye! Asante. Hizi sauti zenu zimesikika hapa, inaonekana tuko tayari kupata elimu inayotokea hapa leo, si ndio wananchi? Sawa. Kwa majina naitwa Eliakimu Hakim Sadok, ni mkurugenzi mtendaji wa Mpanda Radio, ndiye dereva wa Mpanda Radio kwa haya yote mnayoyaona. Kwa hiyo karibuni sana kituoni kwetu, leo tuko na nyinyi hapa. Asanteni sana.
Sisi watu wa Mwamkulu, kina mama, tuendelee kufanya nini? Kutoa, kujitokeza. Pia wakina baba, ni kweli tuna ule mfumo dume. Ule mfumo dume unatawala. Kwa yaani huyu mwanamke akienda kujitokeza kama kiongozi, ina maana sasa huyu tayari ameanza kunitawala. Nafikiri hapo kuna mtu amesema, yani yeye akajieleza wakati na mimi naweza. Wakati nipo, yani ionekane yeye mwanamke aende akasemeseme mbele za watu, kwa hata jamii inafikiri inaweza ikatafsiri kwa yule hata mume wake amemtawala. Lakini ni vitu ambavyo sio kweli, tunahitaji kubadilika.
Asante sana. Tunahitaji kubadilika. Bila shaka tumesikia kile ambacho kimeelezwa hapo. Si kweli kwamba mwanamke akienda kuwania nafasi ya uongozi, wewe wanaume wako ndani utatoweka, utabaki hivyo, na zaidi ya yote utajivunia kwamba da, kumbe na mimi mke wangu ana uwezo, mke wangu kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, mke wangu kwa hivi hivyo. Inakuwa vizuri sana. Tuelimike katika hayo. Lakini tukukaribishe pia mwenyekiti hapo Buzogwe pale, tuambie wewe uliwezaje? Yaani hili jambo linaonekana kama wewe uliwezaje? Tuambie hapo.
Asante. Jamani, mimi kwanza kabisa wanawake wenzangu, kina baba, mtuache, mtupe uhuru. Sapoti niliyoipata ya kwanza ni mme wangu. Nimetoka huko nikamwambia mme wangu sasa naingia kwenye siasa. Akaniambia hakuna shida mke wangu. Nikamwambia sawa, nikavuta fomu. Hakuna shida. Nikamwambia sasa mme wangu kesho kutwa uchaguzi. Akaniambia kazi kwako. Nikakaa na rafiki zangu mi pale, mi na rafiki wa kiume wengi sana. Nikakaa nao tukapiga nao story, wakaniunga mkono. Tukaingia kwenye mchakato. Ni kujiamini mimi mwenyewe.
Mwamkulu safi. Mwamkulu oye! Kama ambavyo wameongea wengi waliotangulia kupita, wameongelea mengi kuhusu namna ya kujiandaa na uchaguzi, nini cha kufanya, nini cha kutokufanya kabla na baada ya uchaguzi. Lakini kubwa zaidi, sisi kama wananchi tuelewe kwamba kuna sheria na taratibu za nchi na miongozo katika kila tunachokifanya kwenye nchi hii, tukizingatia kwamba hakuna ambaye juu ya sheria. Tunajuzana hapa ili wewe ukawe balozi kwa mwenzio, tuelekezane wote pamoja, wote tupate haki zetu. Tuelewe kwamba kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi yetu, ni haki ya kila mtu mwenye akili timamu, mwenye umri unaotakikana kisheria kugombea nafasi yoyote, sio mwanamke, sio mwanaume. Sasa huku kwenye dawati la jinsia huku, sisi kama jeshi la polisi tunatamani sana tuelewe kila mtu ana haki zake za msingi na kila mtu anatakiwa kuzilinda haki za mwenzie, na ni kinyume na taratibu za nchi kumvunjia mtu haki yake au kumnyima haki yake. Sisi tunaona vizuri Mwamkulu? Lengo ni kwamba wewe ni baba, una mke wako, ana nafasi ya kugombea, mpe support. Wanawake ni rahisi sana kuvunjwa moyo kama akiona hakuna support kutoka kwa baba, kwa sababu tumeumbwa na heshima, tunapewa kitchen party, kamheshimu mumeo, kamtii sijui nini nini. Lakini sasa kwenye hii heshima inayopitiliza tunajinyima haki zetu za kujitambua, kujisimamia, kuongoza na kila kitu. Sijui tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ifike mahali tuelewe kwenye kikwazo cha kwanza ambacho mwanamke anakutana nacho ni ndani ya familia, kama alivyosema mwenyekiti.
Na huyu mwanamke sasa akikutana na hicho kikwazo, akaja kwetu sisi sasa kukulalamikia wewe mume wake, sisi tunaanza sasa na wewe kukuelimisha taratibu taratibu ukiwa polisi. Unajua wewe ndio mteja wetu eh? Nilikukaribisha awali kwa maana ya kwamba sisi huwezi kutukuta tuko sokoni, si ndio? Huwezi kutukuta tuko, yaani sisi ofisi zetu ziko wapi? Polisi. Kwa lazima tukuite pale, tukuangalie kwanza munkari yako, unaelimishika? Kama unaelimishika tunakaa tunaelewana tu, bwana hiki ulichofanya sio kizuri, hebu fanya hivi. Lakini tofauti yetu sisi na wachungaji ni moja tu. Mchungaji akiona ubadiliki anakuombea, sawa eh? Sisi ukiwa ubadiliki tuna maombi yetu vile vile. Tunapita nayo wima wima ili uelewe. Kuna namna maandiko yanasema kwamba mtoto asinyimwe nini? Fimbo, kwa maana ya kwamba Yesu sio mkamilifu. Kwa hiyo na sisi wazazi sasa kwa namna moja au nyingine ikatokea kwamba sasa tunakuelekeza bwana fanya hivi, mimi fanya hivi bwana, nenda. Ndio tunakusukumizia uende kwa namna tunayojua sisi. Hatutaki tufike huko. Lengo letu ni kwamba tusapotiane, anavyoinuka mkeo na wewe familia yako inafanyaje? Inainuka. Sio binafsi kama wanaume. Wanaume safi. Nasema hivi kwa sababu gani? Mwanaume anaweza akalima na mkewe vizuri tu, muda wa mavuno akamwona mkewe amechuja, akaenda kutafuta mwanamke ambaye anavaa vizuri, akimwona mkewe nini? Mzee. Kitu ambacho huwezi kukikuta sana kwa wanawake. Yaani akute wewe mmepambana chini, alafu mmepata, akatafuta mwanaume mwingine. Wanawake kwa uchache sana, wanawake ambao wanatuchafulia sifa yetu ya wanawake, mwanamke halisi anapambania nini? Familia yake. Sisi tunaona vizuri.
Wanavyoweza kuzishinda vikwazo katika kuwania nafasi mbalimbali za uongozi wa serikali za mitaa. Mtu wa Tuelimike ametupitisha kwenye vipindi vyote vitatu, yaani kabla ya uchaguzi, wakati wa mchakato na baada. Kwa mimi nitaongelea changamoto moja ambayo inaweza ikatokea katika nyakati zote tatu. Changamoto kubwa ambayo wanawake wanaweza wakaipata ni kuhusiana na rushwa ya ngono. Watu wengi sasa hivi wameweza kuichukulia ni kitu cha kawaida sana, lakini rushwa ya ngono ni kosa la jinai. Ni kosa la jinai kwa mantiki ipi? Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kupitia sheria ya namba 11 ya mwaka 2007 imetoa kosa hilo katika kifungu cha 25 cha sheria hiyo. Kosa la kuomba rushwa, kosa la kuomba rushwa ngono ni kosa la jinai. Sasa wanawake katika vipindi hivyo ambavyo tumepata elimu hapa, kabla ya uchaguzi, nyakati za na wakati wa mchakato na baada ya uchaguzi, kwa kosa hili linaweza likatokea kwa kipindi chochote, aidha kabla hujaingia kwenye mchakato huo ili uweze kurahisishiwa uingie, ama ukishaingia kwenye mchakato huo ukapata tena watu wakakushawishi ili uweze kupanda zaidi, au kisha baada ya uchaguzi ukishachaguliwa unaambiwa utoke tena mwenyekiti wa labda sijui wa kijiji au mtaa upande. Ndo changamoto hiyo ambayo tunaweza tukakutana nayo.
Kwa kweli wametusaidia sana sana sana, mengine ya kutosha kabisa hapo. Asante sana pia kwa wakati huu tunakukaribisha meneja, karibu sana.
Sisi wasema chochote tunakukaribia. Nakutabiria mwaka huu utapata mtoto kiume.
Mema kabisa.
Mwamkulu safi. Mmechoka sana eti? Mbona hiyo safi imekuwa ya chini sana? Mwamkulu safi. Elimu vipi?
Poa.
Imeingia? Tumeelewa? Wanawake tumeelewa? Kwa hiyo sasa hivi hatutaogopa kwenda huko. Akisema kuna fomu tunaenda kuchukua, si ndio? Aya, kwa niaba ya Mpanda Radio FM lakini pamoja na wataalamu wote ambao tumeongozana nao kwa siku ya leo, Mimi niseme kwamba tunawashukuru sana ndugu zetu wa Mwamkulu, kwanza kwa kujitokeza. Tunafahamu kwamba mlikuwa mna shughuli zenu nyingi tu za kufanya, lakini mliweza kuacha shughuli zenu na mkaja kutusikiliza na kupata kujua nini hasa ambacho Mpanda Radio FM imekileta kwenu, na tunaamini hiki ambacho kimeletwa kwa siku ya leo kitafanyika kuwa chachu ya mabadiliko kwa namna moja ama nyingine, iwe kwa baba, iwe kwa mama, lakini pia kwa vijana wote ambao mmeweza kushiriki mjadala huu wa wazi. Kwa hiyo kwa niaba ya Mpanda Radio FM sisi tunawashukuruni sana na tunawaomba muendelee kuwa familia ya Mpanda Radio FM kwa kusikiliza vipindi vyetu, lakini kwa kushiriki tu hata haya ambayo tumekuwa tukiwaletea mpaka mlipo. Kwa hiyo sisi tunawapenda sana, ndio maana tunawafuata mpaka mlipo, na tunaamini pia kwamba nyinyi ni familia yetu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.